Lakini unapofanya majadiliano lazima uwe tayari kuwa mvumilivu wa kumsikiliza huyu mwenzie anapotoa hoja yake. Msikilize vizuri kusudi na wewe unapotoa hoja yako na yeye akusikilize. Sasa mnaweza kufika mahali hamkuelewana katika maeneo fulani, mnaweza mkairisha, mkaenda kila mtu akatafakari yale ya mwenzie ambao alifikiri ana hoja, lakini mbona mimi simuelewi vizuri, akatafakari tena, mnarudi mnaijadili hoja. Kikubwa hapo lazima kuwa uvumilivu na kumvumilia mwenzio kwa hoja yake, lakini uvumilivu peke yake hautoshi. Mwisho wa siku wewe hata kama ni hoja yako kama imekosa mishiko, basi ukubali kwamba hoja yako haikupita na ukubali kwa ukweli, sio unabaki na ung'ang'ania tu, unang'ang'ania tu, kung'ang'ania tu. Hiyo sio demokrasia. Demokrasia inafika mahali unakubali kwamba wenzangu wana hoja nzito kuliko mimi. Kwa hiyo utakuta kama baba wa taifa katika hotuba zake nyingi zinazopita sasa hivi anasema tubishane kwa hoja, na ukubali kama hoja yako haina mshiko, haina mashiko, basi nawe ukubali kwamba hoja yangu sasa imeshindwa, na sio kwamba umeshindwa, hapana, hoja yako haijakidhi mashiko yanayohusika. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba kutakuwa wakati fulani hoja yako umeileta kweli, lakini haina uzito unaostahili. Pengine hoja yako ile inaweza kubadilishwa ikawa na nguvu nyingine ya kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokisema, ili kujenga amani, ili kujenga umoja, ili kujenga haki, ili kujenga amani, lazima tuwe na uvumilivu wa kumsikiliza mtu mwenye tofauti ya fikra na zako. Maana si kila siku wewe na wewe mtakuwa mnakubaliana, si lazima hivi. Lakini mkiwa mnaheshimiana na heshima yote, unamsikiliza mtu, una uvumilivu, tunaweza kuishi kwa pamoja, kwa upendo na kwa uhakika, kwa sababu tunaheshimu mawazo ya mtu mwingine, na pia unakubali kwamba pengine mawazo yangu hayana nguvu hiyo, uweze kukubali kwamba namsikiliza mwenzangu. Na wewe unayetoa hoja lazima uwe na heshima kwa wenzio, kwa sababu hoja yako haiwezi kuwa ukisema wewe basi kila kitu ndio hicho hicho. Hapana, usubiri kuzungumza. Kwa hiyo katika bunge kazi moja kubwa ni kujadili yale yanayohusu wananchi. Mkifikia kwa pamoja, basi mnajitunga sheria ambayo inaweza kushika kwa nafasi ya ile, na ikishatungwa sheria ni lazima kila mtu atii, kwa sababu ile sheria inakuwa ni sheria ya nchi iliyotungwa na bunge. Na wabunge wakiwa pamoja ni lazima wafanye kazi nyingine ya kuweza kuwafahamisha wananchi yale yanayoendelea bungeni ambayo yana manufaa kwa wananchi wenyewe, na wenyewe wakisikiliza waseme naam, hili swala kwa kweli wabunge wamesema vizuri. Sio mbunge kasema wabunge, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni wabunge na sio mbunge ambaye amesema. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokisema hapa ni kwamba majadiliano ni mila ambazo ni njema na Waafrika walikuwa nayo hiyo sana, lakini walipokuja wakoloni kawaida yao ni kuwagawa watu, na ukikuta hata makabila yaliyogawika katika nchi zingine mpaka leo wana matatizo, lakini chanzo chao ni ukabila, na wakoloni nao waliwekeza katika ubaguzi huo kusudi waweze kuendelea kutawala. Lakini sisi tunashukuru kwamba tulishirikishwa toka mwanzo, tukakubali kujivunjavunja katika ule wetu binafsi, tukawa taifa moja. Na kama alivyosema wenzangu, sio taifa moja tu, tuna lugha moja ambayo nayo inatuunganisha. Tuna imani kwamba wewe kama una imani yako sawa, lakini sisi ni taifa moja, tunaheshimiana. Na kwa hiyo uko tayari kumsikiliza mwenzako anapozungumza, na uko tayari kujadili hoja yake, na mko tayari kukubali labda hoja yangu haina mashiko au hoja hii ina mashiko, tuende nayo pamoja. Kwa hiyo amani, utulivu, umoja ni misingi bado yenye nguvu katika kuweza kulinda nchi yetu na kuendelea kuwa na amani. Tusitofautiane kwa sababu ya mawazo. Kama unafikiri mwenzio ana mawazo fulani, tuongee. Inawezekana kwamba hukumuelewa. Kwa kuongea utamuelewa vizuri zaidi, na pengine hata tunapata nafasi ya kumuuliza mtu maswali. Na hii ndio mila ambayo tunataka iendelezwe na vijana, sio kutumia nguvu, ni kutumia mazungumzo na kutumia busara na kutumia ile misingi ya mazungumzo yale, na kuangalia nguvu ya hoja ile. Kama ina nguvu, ni kumuunga mkono mwenzetu, lakini wote mnajua kwamba mmeshiriki hoja hiyo na imepitishwa inavyostahili. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Huyo ni Mama Anne Semamba Makinda ambaye alikuwa ni spika mstaafu huyu, na nafikiri umemsikia vizuri sana wakati akizungumzia katika mada yake hii, na hawa tukumbuke kwamba ni wachokoza mada. Tumsikilize basi mwenyekiti wa kongamano hili.
Nisije nikamkosea adabu, kwa sababu yeye ndiye huwa na lile rungu la kuamua nani aongee muda gani. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena nikushukuru sana Mheshimiwa Spika mstaafu kwa wasilisho lako. Kusema kweli umejitahidi kueleza mengi katika muda mfupi tulionao. Sasa nimkaribishe Bwana Rashid Msaraka. Karibu sana. Ukitumia 12 nitakushukuru sana, na kwa vile kijana naamini na mwanasheria utatenda haki. Karibu sana.
Shukran mwenyekiti. Huyo ndio Rashid Msaraka, ni kijana ambaye ana uwezo wa kuzungumza na kipaji cha kuzungumza. Mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, msikilize basi mchokoza mada Rashid Msaraka.
Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Muungano oye! Muungano oye! Muungano oye! Ndugu mkurugenzi wa kongamano na waandaaji wa kongamano, na mimi binafsi nishukuru kupata nafasi hii ya kuzungumza mbele ya hadhara hii nikiwasilisha mada katika siku adhimu kama hii mbele ya watu mashuhuri kama hawa. Binafsi jana tulipata muda kidogo wa kubadilishana mawazo na wazee wangu hapa, na nilipata hofu kubwa kusema la kweli. Kongamano la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unakwenda kuwasilisha mada mbele ya watu walioishi na kufanya kazi na Mwalimu Nyerere. Hilo jambo kusema la kweli binafsi limenipa hofu kubwa. Ni kawaida yangu kuwa niko huru sana kwenye kuwasilisha chochote ninachokiwasilisha kwenye kongamano lolote, lakini leo napaswa kuwa na tahadhari zaidi kwa sababu namzungumzia mtu ambaye wenzake wako mbele yangu. Kwa hivyo naomba wazee wangu pale ambapo itakuwa kuna jambo limetokezea nimelizungumza tofauti, munirekebishe pale ambapo mtakuja kwenye majumuisho. Hilo la kwanza. La pili, mimi nimepewa mada ya kuhusiana na fikra za baba wa taifa na umuhimu wa vijana katika kulinda na kudumisha muungano. Lazima nikiri kwamba hatuwezi kulinda na kudumisha muungano kama hatutoweza kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu mapinduzi ndiyo yaliyoleta muungano. Nje ya mapinduzi ya Januari mwaka 1964 kusingekuwa na huo muungano uliofanyika mwezi wa 4. Kwa hiyo vijana wenzangu, jambo la kwanza la kufanya katika kuhakikisha muungano wetu unadumu ni kuhakikisha mapinduzi ya Zanzibar yanadumu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Vijana oye! Bado sijasikia. Vijana oye! Vijana ndiyo rasilimali kubwa ya nchi yoyote. Hakuna nchi yoyote inayojivunia jambo jingine lolote ukitoa vijana wa nchi husika.
Kwa hivyo vijana wana dhima kubwa ya kuhakikisha utulivu na umoja na utaifa na amani iliyoletwa na viongozi wetu inaendelea kudumu. Mwalimu Nyerere alipenda kuiona Tanzania ikiwa na vijana shupavu, vijana wenye kujielewa, vijana weledi, vijana wenye juhudi katika kazi. Mwalimu alipenda kuwaona vijana wenye uthubutu wa kuzungumzia mambo magumu kwenye nchi yao. Mwalimu hakupenda vijana legelege, wala hakupenda vijana wanaoburuzwa kwa mawazo ya watu wasiokuwa na usahihi wa mwelekeo wowote kwenye amani yao, kwenye utulivu wao, kwenye umoja wao na kwenye utaifa wao. Tanzania ni nchi pekee katika nchi za Kiafrika iliyobahatika kuwa na utulivu wa hali ya juu na uvumilivu wa hali ya juu kwa vijana, wazee, wanawake na hata watu wazima. Kwangu leo nilitakiwa nizungumze na vijana kuhusu namna gani tunaweza tukalinda muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Hapa Zanzibar, ndugu wageni waalikwa na watoa mada pamoja na waandaaji, kuna shule nyingi sana zimepewa majina. Kuna shule zinaitwa Lumumba, nyingine Fidel Castro, nyingine Nkrumah, nyingine majina mbalimbali ya viongozi jasiri katika bara la Afrika. Lakini inawezekana kabisa vijana wengi hawajui kwa nini shule zile zilipewa majina ya viongozi wale. Inawezekana kabisa vijana wengi kabisa hawajui hata kwa nini muungano wetu umekuwepo. Inawezekana kabisa kuna vijana wengi zaidi hawajui kwa nini wazee wa Zanzibar na vijana wa Zanzibar walibeba mawe na mapanga katika kuikomboa nchi yao Januari 12 mwaka 1964. Inawezekana kabisa kuna baadhi ya vijana wa Zanzibar ambao hawafahamu kabisa kama kuna watu wanaotokea na kusema wanahitaji hapa tulipo bado Zanzibar iwe na uhuru, bila ya kuulizwa maswali ni uhuru upi wanaoutaka wao zaidi ya huu uliopo. Inawezekana kabisa wako baadhi ya vijana wenzetu ndani ya Zanzibar hawafahamu kabisa kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotamka majukwaani wanataka mamlaka kamili ya Zanzibar zaidi ya mamlaka haya yaliyokuwepo ambayo yameletwa na mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Vijana oye! Vijana oye! Mwalimu katika mambo ambayo aliyapenda, alipenda Tanzania iwe na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Mwalimu alipenda Tanzania kuwa ina mchanganyiko wa watu wenye mawazo tofauti kutoka katika vyama tofauti. Ukisoma katika kitabu chake maarufu kabisa ambacho kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, kilichapishwa mwaka 1994, miaka mitano kabla ya kufariki. Mwalimu hakuona shida kuwapa Watanzania mamlaka ya kuamua kwenye chama chochote cha siasa wanachokitaka wao. Katika kitabu hichi na katika historia inaeleza kabisa kwamba hata asilimia ya watu waliokuwa wanataka mfumo wa vyama vingi walikuwa ni wachache zaidi kuliko idadi ya watu waliokuwa wanataka mfumo wa chama kimoja uendelee. Hivyo, kama hivyo ndivyo, Mwalimu hakupinga utofauti wa mawazo baina ya wanasiasa. Shida moja tunayokumbana nayo sisi vijana wa leo wa ujumla Tanzania nzima, Ni kwamba hatupendi kujituma na kutafakari kuona kwa jinsi gani taifa letu limetoka, wapi lipo na wapi linaelekea. Viongozi wetu wa sasa tulionao ni watu ambao wamejitoa muhanga kwa ajili ya maslahi na manufaa ya nchi yetu. Ikiwa watakosa ushirikiano wetu kama vijana, maana yake ni kwamba tunakwenda kulipeleka taifa hili kama taifa la wenda wazimu. Kwa hivyo, wanasiasa katika vyama vyote vya siasa wamepewa nafasi ya kunadi siasa kama idea za Mwalimu Nyerere zilivyokuwa zinahitaji. Kinachotokea kwa baadhi ya wanasiasa ni kutumia mwanya wa demokrasia ya mfumo wa vyama vingi katika kujenga misingi ya kulisambaratisha taifa letu. Kauli yangu ya leo katika kulinda muungano wetu na katika kulinda mapinduzi yetu, lazima vijana tukatae mawazo yoyote ya kiongozi yoyote ambaye atakuwa na silka na mila na desturi na historia ya ubaguzi, uchochezi, uchonganishi na mambo yasiyoambatana na mambo yanayohusiana na umoja wetu, utaifa wetu, mapinduzi yetu na muungano wetu. Lazima tupambanue ni chama kipi cha siasa ambacho kimekaa katika muundo wa kitaasisi, na muundo huo wa kitaasisi na kazi hizo za kitaasisi zituonyeshe kabisa kwamba chama hichi kinaweza kuamua mustakbali wa umoja wetu na mustakbali wa utaifa wetu na mustakbali wa muungano wetu na mapinduzi yetu. Naeleweka? Vijana mpo? Vijana mpo? Mwalimu katika kitabu chake hichi alitaka, baada ya kuona Chama cha Mapinduzi demokrasia yake inalega lega, akaamua kuandika kwenye kitabu chake hichi kwamba mfumo wa vyama vingi unaweza kuwa dawa. Lakini kwenye kitabu chake hichi hichi akatamka kwamba vyama hivyo vingine hajaona kama kuna demokrasia. Kwa hivyo ushauri wake demokrasia itanuliwe zaidi ndani ya CCM, kwa sababu chama cha CCM ndicho chama pekee kinachoonyesha kwamba hadi leo hii kimekaa kitaasisi na kina uwezo wa kuendeleza yale mazuri yaliyopo kwenye nchi yetu. Vijana wenzangu, nimalizie kwa sababu ya muda. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha nchi yetu inabaki kwenye amani. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha nchi yetu inabaki kwenye salama. Tuko katika kipindi cha uchaguzi. Tunapaswa sote vijana kufanya uchaguzi huu kuwa ni ukombozi wa nchi yetu, ukombozi wa amani yetu na ukombozi wa mustakbali wa ustawi wa wazee wetu na vizazi vyetu vinavyokuja. Mwalimu aliwahi kutunga shairi na hapa leo nitalinukuu, na hasa alikusudia kuwaambia vijana pamoja na viongozi wetu wa nchi, na salamu hizi zifike kwa vijana pamoja na viongozi wetu wa nchi. Alisema, ole wake Tanzania tusipoisaidia. Niwezalo nimefanya, kushauri na kuonya. Nimeonya tahadhari, nimetoa ushauri. Nimeshatoka kitini, zaidi nifanye nini? Namlilia Jalia atumulikie njia. Tanzania ailinde, waovu wasiivunde. Nasi tumsaidie, yote tusimwachie. Amina tena amina, amina tena amina. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na Huyo ni Comrade Rashid Msaraka, na kama ambavyo nilikwambia ni kijana ambaye mzungumzaji, anapanga maneno yake na mada yake kubwa leo ilikuwa fikra za baba wa taifa na umuhimu wa vijana katika kulinda na kudumisha muungano wetu. Na tumsikilize mwenyekiti.